Haleluya ambazo hazina nguvu.
Can I hear your hallelujah? Hallelujah. Only Sister Linda has hallelujah.
Ni dada Linda pekee ndo ana haleluya na dada pale.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Can I hear your hallelujah?
Naweza kusikia haleluya yako?
Yes.
Ndio.
If there is an empty seat ahead of you, please can you move forward?
Tafadhali kama kuna kiti kitupu mbele yako, sogea mbele.
Yes, move forward to the empty seat.
Sogelea kiti ambacho ni kitupu mbele yako.
Yeah. You are all welcome to our day 2 of Freshers Bang 2024.
Nyote mnakaribishwa kwenye siku yetu ya pili ya Freshers Bang 2024.
Yesterday we had a wonderful day.
Jana tulikuwa na siku nzuri.
This auditorium was packed
Ukumbi huu ulikuwa umejaa
with wonderful people of God,
na watu wazuri wa Mungu
and we learned a lot of things
na tulijifunza vitu vingi
which were not useful only to freshers,
ambavyo vilikuwa na umuhimu si tu kwa wale wanafunzi wa mwaka wa kwanza,
but to everyone who was here.
bali kwa kila aliyekuwepo hapa.
I received my portion yesterday.
Nilipata sehemu yangu jana.
I don't know about you who were here.
Sijui kuhusu wewe.
I received mine.
Mimi nilipokea ya kwangu.
I am not freshers,
Mimi sio mwanafunzi wa mwaka wa kwanza,
but I received my portion.
lakini nilipokea sehemu yangu.
And I believe today also,
Na ninaamini leo pia uko hapa kama mwanafunzi wa mwaka wa kwanza au si mwaka wa kwanza.
you are here as a fresher or not a fresher. It is our prayer that God will minister to you this morning.
Ni maombi yetu ya kwamba Mungu atakuhudumia asubuhi ya leo.
Amen.
Amen.
Let us pray.
Na tuombe.
Our Heavenly Father, we thank you so much for this wonderful day.
Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa ajili ya siku hii nzuri.
Thank you for your protection.
Asante kwa ulinzi wako.
Thank you for everything.
Asante kwa kila kitu.
Thank you, Father, for everyone who is here this morning.
Asante kwa ajili ya kila aliyekuwepo hapa asubuhi ya leo.
Father, I pray your Holy Spirit to use me and my interpreter to minister to your people, to proclaim your gospel, O Lord,
Baba, ninaomba Roho wako Mtakatifu akanitumie mimi na mkalimani wangu kuwahudumia watu wako, kuitangaza injili yako kwa uelewa na kwa usahihi.
with clarity, accuracy. Yes, Lord.
Ndiyo Bwana, tutumie Bwana, tuko tayari.
Use us, O Lord. We are ready. Take charge, Holy Spirit.
Chukua hatamu, Roho Mtakatifu.
This is the hour. This is the time.
Huu ndio wakati.
Amen.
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 Our day 2
Siku yetu ya pili
for Freshers Bang 2024
kwa ajili ya Freshers Bang 2024
is Reigning with God-Given Creativity and Innovation.
ambayo inaongozwa na
Title,
kichwa cha somo ni
Reigning with God-Given Creativity and Innovation.
kutawala na ubunifu wa kimungu na uwezo wa kuvumbua.
Reigning with God-Given Creativity and Innovation.
Kutawala na ubunifu wa kimungu pamoja na uvumbuzi.
Hallelujah. You can rephrase like this. Kutawala kwa ubunifu na uvumbuzi uliopewa na Mungu, au wa kimungu.
Uliopewa na Mungu
Okay.
Kwa hiyo kutawala kwa ubunifu na uvumbuzi uliopewa na Mungu.
Hallelujah. Yeah, you know I love Swahili.
Haleluya. Napenda sana Kiswahili
Yeah, it is our language.
na ni lugha yetu.
Yeah, God loved us and He put us in Africa, in Tanzania, and He gave us this language.
Mungu alitupenda na akatuweka Afrika, Tanzania na akatupa lugha hii.
Okay, open with me Genesis 1.
Fungua pamoja na mimi Mwanzo sura ya kwanza.
Genesis 1.
Mwanzo sura ya kwanza.
I read verse 26 through 28.
Nitasoma ule mstari wa 26 hadi wa 28.
Are you there?
Umefika hapo tayari?
If you are there, say amen.
Kama umefika hapo sema amen.
Do you have your Bible?
Una Biblia yako?
Okay. Then God said, I'm reading from New Living Translation.
But I have my NIV here. Then God said, "Let us make human being in our image to be like us. They will reign over fish in sea, the bird in the sky, the livestock, all the wild animals on the earth, and small animals that scurry along the ground."
Mungu akasema, na tumfanye mtu wa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
So God creates human beings in his own image. In the image of God, he created them. Male and female, he created them.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Then God blessed them and said, "Be fruitful and multiply, fill the earth and govern it. Reign over fish in the sea, the bird in the sky, and all animals that scurry along the ground."
Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
In Genesis 1,
Katika Mwanzo sura ya kwanza
it details the creation account of the sovereign God
inaelezea juu ya Mungu alivyofanya uumbaji
and shows how human beings, both male and female,
na inaonyesha jinsi gani mwanadamu, mwanamke kwa mwanaume,
are made in the likeness of God.
wameumbwa kwa mfano wa Mungu.
I remember in history,
Nakumbuka katika somo la historia,
we were told, I don't know about the history of these days,
sijui kwa historia, somo la historia kwa sasa, ila sisi tuliambiwa kwamba mwanadamu
that human being, we evolved from lower form of life.
tulibadilika kutoka kwenye,
Lower form. Other animals.
tulitoka katika jamii zingine za wanyama.
Like from what? Those who have studied in history.
Mfano wanyama gani?
From apes, and what? Apes, monkey, and what?
Dog black.
That is not biblical creation.
Huo sio uumbaji wa kibiblia.
The biblical creation, God created us in the likeness of himself.
Katika uumbaji wa kibiblia Mungu alituumba kwa mfano wake mwenyewe.
We did not evolve from any other thing.
Hatukubadilika kutoka kwenye namna yoyote ile.
So that should be clear in your mind.
Na hiyo ieleweke vizuri kabisa kwenye akili yako.
Amen.
Amen.
And our likeness with God
Na katika kufanana kwetu na Mungu
is not a physical resemblance.
sio kufanana kwa sura,
Instead, it is likeness in the capacity to reign.
badala yake ni kufanana kwa uwezo wa kutawala,
To reign over creations.
kutawala juu ya uumbaji,
To reason.
kuweza kufikiri,
Intelligence.
akili, kuzungumza, kuwa na utashi, kufanya maamuzi,
Speech. Moral consciousness. Making choices. Creativity and innovation.
ubunifu na uvumbuzi,
Because God is the master creator.
sababu Mungu ni muumbaji mkuu.
He is the master of creativity and innovation.
Yeye ni Bwana wa ubunifu na uumbaji.
So he created me and you in his likeness.
Kwa hiyo alituumba mimi na wewe kwa mfano wake.
So it means the capability to create and to innovate, it is in you.
Kwa hiyo inamaanisha ule uwezo wa kuumba uko ndani yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
What is reigning?
Kutawala ni nini?
Reigning means exercising authority, control, or influence over situation, people, places.
Kutawala maana yake ni kuweza kuonyesha mamlaka, kuiweka mamlaka kwenye matendo juu ya hali au mahali.
Yes. It implies being in position of power
Inaonyesha kuwa katika cheo cha mamlaka au uongozi au kutawala.
or leadership or dominance. Yeah. It is often referred to reflect mastery, success, or excellence.
Pia huwa inaonyesha mafanikio au kuweza kufanya kitu kwa ukubwa au kwa uzuri zaidi.
And what is creativity?
Na ubunifu ni nini?
We have heard about it so many times during this Freshers Bang.
Tumesikia sana habari za ubunifu wakati wa Freshers Bang
And those who are in Lampshine,
na wale ambao wako hapa Lampshine.
we spoke about it in September.
Tulizungumzia habari hizi mwezi wa 9,
But I think it is good to hear it again and again.
lakini nadhani ni njema kusikia tena na tena.
Creativity is the ability to generate new ideas,
Ubunifu ni uwezo wa kuweza kutengeneza mawazo mapya, dhana au suluhisho
concepts, or solutions that are original and valuable.
ambazo ni halisi na zina thamani.
That is creativity.
Huo ndio ubunifu.
It involves thinking outside the box,
Inahusisha kufikiri nje ya boksi,
exploring unique way to address problem,
kuangalia njia mbalimbali za kutafuta suluhu za matatizo.
and innovation.
Na uvumbuzi
It is process of implementing
ni mchakato wa kutekeleza
our creative ideas into practical.
mawazo ya kibunifu kwa kutendea kazi sasa.
So what you created, the way your creativity now, you put it into action.
Kwa hiyo ule ubunifu wako unauweka katika matendo.
That is innovation.
Huo ndio uvumbuzi.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And today, we will deep dive on how you can take advantage
Na siku ya leo tutaangalia kwa kina jinsi gani ambavyo unaweza ukatumia vizuri
of your God-given.
ili uweze kutawala.
You can reign in your academic.
Utawale katika masomo,
You can reign financially.
kiuchumi,
You can reign in a social life,
katika maisha yako ya kijamii, kiroho, popote pale.
spiritually, anywhere. Wherever God has placed you,
Popote ambapo Mungu amekuweka unaweza kutawala.
you can reign. So this is a thing that we are going to focus on today.
Kwa hiyo hicho ndicho ambacho tutakiangalia siku ya leo.
As we know, our theme for this Freshers Band 2024,
Kama tunavyojua, dhima yetu ya mwaka huu 2024
it is unleashing your God-given creativity and innovation.
ni kuachilia uwezo wako wa kibunifu na uvumbuzi uliopewa na Mungu.
So we think it is good and it is important
Kwa hiyo tunaona kwamba ni nzuri na ni muhimu
that one should know
kwamba mtu afahamu
how to take advantage of his God-given creativity and innovation so he can reign in life.
jinsi ya kutumia vizuri uwezo wake wa kibunifu na uvumbuzi aliopewa na Mungu ili atawale.
Now, how to unlock your creativity and innovation?
Sasa namna ya kufungua uwezo huo, kwanza kabisa
First, recognize your potential.
tambua uwezo ulionao ambao haujatumika bado.
Recognize your potential.
Tambua uwezo ulionao ambao haujatumika.
Open with me Matthew 25,
Fungua pamoja na mimi Mathayo sura 25
verse 14 to 15.
mstari wa 14 mpaka 15.
The word of God says,
Neno la Mungu linasema,
again, it will be like a man going on a journey who called his servants and entrusted his wealth to them.
maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake.
To one he gave 5 bags of gold, and to another 2 bags, and to another 1 bag, each according to his ability. Then he went on his journey.
Akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake, akasafiri.
Recognize your potential.
Tambua uwezo ulionao ambao haujatumika.
You have a certain ability in your life.
Unao uwezo fulani ndani ya maisha yako.
So you have to be aware of your abilities.
Kwa hiyo lazima ufahamu uwezo wako.
You have to know your potential.
Unatakiwa ujue uwezo wako ambao bado hujautumia.
According to Matthew 25,
Kulingana na Mathayo sura 25 mstari ule wa 14 mpaka 15,
verse 14 to 15, you should know and you should understand
unatakiwa kujua na kufahamu
what is my ability?
uwezo wangu ni upi,
What is my potential?
Nina uwezo gani ambao bado sijautumia?
Because we are told that God, He gave each,
Kwa sababu tumeambiwa kwamba Mungu alimpa kila mmoja katika mstari wa 15, alimpa kila mtu
in verse 15, He gave each according to his ability.
kulingana na uwezo wake.
So we don't have any doubt about it.
Kwa hiyo hatuna shaka kabisa kuhusiana na hilo.
There is potential in you.
Kuna uwezo ambao haujatumika ndani yako.
You have something in you.
Unacho kitu ndani yako.
Now, you have to take a step to recognize what is my potential.
Sasa unatakiwa uchukue hatua, utambue uwezo wangu ambao sijautumia ni upi.
Understand your capacity.
Tambua huo uwezo wako.
How are you going to recognize your potential?
Unawezaje sasa kuutambua huo uwezo wako?
Do you know your strength?
Unajua uimara wako?
Do you have any talent?
Je, una kipaji chochote?
Do you know your gifts?
Unajua karama yako?
Some are gifted in singing.
Wengine wana karama za kuimba.
Mr. Media, what is not going on? I don't see the point there. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You have to understand
Lazima uelewe
what are your talents.
una vipaji gani.
Some are talented in planting,
Wengine wana vipaji kwenye kusuka,
some in plumbing,
wengine kwenye masuala ya mabomba, wengine mapishi.
some in cooking. For example, you can see this poster here.
Kwa mfano unaona ili tangazo hapa,
It is not something from the very big company that came here to place this thing here.
wala si kampuni kubwa iliyokuja ikaliweka hapa.
There is someone in here. He is here today.
Kuna mtu yuko hapa ndani na leo yupo,
He is gifted or is talented in this.
ana kipaji kwenye masuala haya,
He made sure it is fixed there.
anahakikisha limewekwa vizuri, limebanwa vizuri.
But to other companies or to other places,
Na maeneo mengine
they will pay a lot of money.
watalipia pesa nyingi,
But thank God, we have a talented person here
lakini ashukuriwe Mungu, tuna mtu mwenye kipaji hapa hapa Lampshine
in Lampshine who did this job.
ambaye amefanya kazi hii.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So you have to know your talent.
Kwa hiyo lazima ujue kipaji chako.
That's the first step, to know your strength.
Hiyo ni hatua ya kwanza, kujua uimara wako.
What are the things that you are good at?
Ni vitu gani ambavyo uko vizuri sana kuvifanya.
Some are good in singing.
Wengine wako vizuri kwenye kuimba, wengine ni kucheza.
Some in dancing. I like dancing.
Mimi napenda kucheza.
Some are good in running.
Wengine ni kukimbia mbio.
Like who? You are you.
Pastor Henry.
Pastor Henry. Oh, okay, yes. International African or East Africa. East Africa is in Tanzania.
Oh.
Let us start from here. So from Jamhuri, you don't have any other people that have came up. Youth, what are you eating? You are not running these days. You have to. Eh? But in Kenya, they still have people who are running. We have to do something.
Yeah.
Yeah. Kipchoge is still running, si ndio?
Bado anakimbia.
And that lady is South African. Semenya. Semenya.
Semenya.
So it means these people, they are gifted in
Ina maana sasa hawa watu wana vipawa katika maeneo hayo.
what is your gift? What is your talent?
Wewe karama yako ni ipi?
Some is
Kipaji chako ni kipi? Wengine ni kupiga vyombo vya muziki kama kinanda, wengine ni ngoma,
pianist. Some it is drama. Some it is in sound engineering.
wengine ni injinia wa sauti.
That's the first step for you to unlock your creativity and innovation.
Na hiyo ndio hatua ya kwanza ya kuweza kufungua ubunifu wako na uvumbuzi wako.
So understand,
Kwa hiyo elewa vizuri
what are you capable of?
kitu gani ambacho una uwezo wa kukifanya.
Second, cultivate curiosity.
Kitu cha pili, imarisha udadisi, kuwa mdadisi.
Interpreter, you are doing an amazing job. Cultivate curiosity.
Wekeza kwenye udadisi, kuwa mdadisi.
kupeleka chakula kwa ajili ya kaka zake.
And he found there this Philistine Goliath
Na akakuta pale huyu Mfilisti Goliati
insulting Israelites.
akiwatukana jeshi la Israeli.
And the people, Israel, they are threatened.
Na jeshi la Israeli wakawa wanaogopa, wamevunjika moyo na kukimbia, wanajificha.
They are discouraged. And they have run away. They are hiding. Even the king, King Saul, was hiding
Hata mfalme Sauli alikuwa amejificha
because of these giants, Goliath.
kwa sababu ya hili jitu kubwa Goliati.
But due to his curiosity,
Lakini kwa sababu ya udadisi wa Daudi akauliza,
David asked, I think David was a Nigerian.
inawezekana alikuwa ni Mnigeria.
It is not written in the Bible. Hallelujah.
Haijaandikwa kwenye Biblia jamani.
He said,
Akasema,
please, can you tell me what will be given to one who will kill this uncircumcised Philistine?
hebu mniambie kitu gani atapewa kwa mtu ambaye atamuua?
Tell me!
Niambieni.
And he was there like this.
Na alikuwa kadogo namna hiyo.
Hey, like my brother here. Because he was around, who is 17 here?
Nani ana miaka 17 hapa?
Who is 17, 16? Nobody. Nobody. Oh, you are hiding.
Hamna. Labda mlinganishe ni
I think his figure was around like Ima or younger than.
nadhani alikuwa anafanania kama Ima
Yes. Is it, Pastor? Yeah, around there.
namna maeneo hayo.
And they are big soldiers who were hiding.
Na kulikuwa kuna wanajeshi wakubwa ambao wanajificha,
And king with his armors around, big.
wamevaa yale masilaha yote.
Have you seen the Israelite soldier?
Mmeshawahi kuona wanajeshi wa Israeli walikuwa wanavaa masilaha mengi
They put on a lot of, yes, very strong.
ambazo zina nguvu sana, nzito.
So they say, I think this boy is confused.
Kwa akasema, nadhani huyu kijana amechanganyikiwa.
What are you trying to say?
Unasema nini?
I want to know what will be given to one who will kill this Philistine.
Mimi nataka kujua atapewa nini mtu ambaye atamuua huyu Mfilisti?
Curiosity.
Udadisi.
You have to be curious.
Lazima uwe mdadisi.
They told,
Wakaambia,
they said
wamesema kwamba
the daughter of the king will be given to him.
binti wa mfalme atapewa, mfalme atamuoza,
His family will be exempted from TRA tax
familia yake haitalipa kodi kamwe,
and wealth.
na atapewa utajiri.
He said, huh?
Akasema, he,
Okay, I'm going to fight.
naenda kupigana.
My intention here to speak about being curious.
Lengo langu hapa ni kusema kwamba kuwa mdadisi.
His curiosity made him to understand the benefits
Udadisi wake ukamfanya kuelewa faida ambazo zilikuwa zinaendana na yeye kumuua Goliati, na ikamsukuma
associated with him killing Goliath. And it pushed him to take a step
kuchukua hatua
and fight Goliath.
na kupigana na Goliati.
Was he able to kill Goliath or not?
Aliweza kumuua? Alishindwa?
Was he able to kill Goliath or not?
Aliweza au la? Aliweza.
Hallelujah.
Haleluya. Udadisi.
Yes, be curious when you go somewhere.
Ukienda mahali kuwa mdadisi, angalia tu,
Just check. Why this place is so hot?
kwa nini hapa pana joto sana?
What is happening?
Nini kinatokea hapa?
You go out and you check. I find somebody checking AC outside.
Kuna mtu nimemkuta anaangalia AC kule nje na akaniambia
And she told me, electricity is on,
umeme umewaka lakini AC kiyoyozi hakifanyi kazi.
but the AC are not working. I said, how do you know while we are outside?
Wewe unajuaje wakati tuko nje?
I said, Pastor, he told me, Pastor, if the AC is on, you see this, they are making noise and you see they are.
Akaniambia mchungaji, utaona hizi mashine nje zinapiga kelele fulani.
So it is curiosity.
Kwa hiyo ni udadisi,
Because me, I didn't know. I forgot. I knew it, but I forgot because that is not my area.
kwa sababu sio eneo langu, mimi nilikuwa nimeshasahau, sikutambua mimi.
Hallelujah. So you have to be curious.
Kwa hiyo lazima uwe mdadisi, kwa sababu kupitia udadisi utafahamu.
Because it's through curiosity you know. I find people, they are so busy. Some they are switching on the lights and switching on again. Yes.
Naona watu walikuwa wanazima, wanawasha taa tena.
Hallelujah.
Haleluya!
Be curious.
Kuwa mdadisi.
How are you going to be curious?
Unawezaje kuwa mdadisi sasa?
Ask questions.
Uliza maswali, Uliza maswali.
Ask questions. Curiosity often start with asking questions,
Udadisi huwa unaanza na maswali,
especially open-ended questions.
hasa maswali ambayo sio ya ndio na hapana,
The one which starts with how.
maswali ambayo yanaanza na kivipi,
How am I going to answer this exam? Because we are in Freshers Week, in the Freshers Day. How am I going to respond to this quiz or examination or project or assignment?
nitajibuje maswali ya hii kazi au project?
Why?
Kwa nini?
Why did I score below 50?
Kwa nini nimepata marks chini ya 50?
Maybe because I didn't go to classroom for so many weeks.
Labda pengine kwa sababu sikuenda darasani kwa wiki nyingi,
I've been dodging.
nimekuwa na kula chimbo.
What?
Nini?
What made me
Nini kimenifanya
to get supplementary? What?
mpaka nikapata supplementary?
Next year, I don't want to see supplementary.
Mwakani sitaki kurudia mtihani.
You have to ask.
Lazima ujiulize, kuwa mdadisi, na utakapouliza maswali
To be curious, ask questions. And by asking questions, you are activating the innovation and creativity.
unaamsha ule ubunifu pamoja na uvumbuzi.
How? How did they make this?
Alitengenezaje hili tangazo hapo akalibana hapo ukutani?
How did they make this speaker?
Wametengenezaje hii speaker?
What have they used to make this flower?
Wametumia material gani kutengeneza maua haya?
By asking these questions, you'll be unlocking
Kwa kuuliza haya maswali utakuwa unafungua
your creativity.
uwezo wako wa ubunifu.
I remember when we were young,
Nakumbuka tulipokuwa wadogo,
you see, what is the name of? Okay. When we were young, do you know marble balls?
mnazijua goroli?
You see inside their colors, eh?
Ndani ulikuwa unaona kuna rangi rangi hivi, na tulikuwa wadogo, tulikuwa tunazipasua
So when we are young, we will break them to find out what is inside.
kujua kwani huko ndani kuna nini.
Who have done that?
Nani ameshawahi kufanya hivyo?
So it means you have possibility to be creative and innovative.
Ina maana ndani yako kuna uwezo wa kuwa mbunifu na mvumbuzi.
Other, when they see it, they leave it as it is.
Wengine wakiona wanaiacha kama ilivyo,
They live with it. Oh, they don't even understand if there is something.
kwanza hata waelewi kama kuna kitu hapo.
But you have to be curious to check what.
Lakini lazima uwe mdadisi, kuangalia ni nini,
To have a childlike curiosity.
kuwa na udadisi kama wa mtoto.
Another thing that will help you to be curious, read.
Kitu kingine ambacho kitakufanya wewe mdadisi, soma, fanya utafiti.
Make research. Research. We have a lot of platforms that will help us to get information, to research in the websites, in the internet, in YouTube.
Kuna majukwaa mbalimbali kupitia tovuti, mtandaoni, kupitia mtandao wa YouTube.
Do a research.
Fanya utafiti.
You will explore many things concerning what you are looking for.
Utaweza kujua vitu vingi kutokana na kile unachokitafuta.
Ask your tutors, your other students, and those around you. Ask them questions.
Uliza walimu wako, wanafunzi wenzio, watu wanaokuzunguka, uliza maswali.
Raise your hand in class.
Nyoosha mkono darasani.
Sorry, sir.
Samahani mwalimu.
Please, can you clarify what you said about what is human resource management?
Samahani, naomba uelezee vizuri unamaanisha nini kuhusiana na masuala ya rasilimali watu.
Please, can you explain more on what is chemical engineering?
Tafadhali naomba uelezee zaidi kuhusiana na uinjinia wa kemikali.
Ask question. Raise.
Uliza maswali.
Tanzania, we are known for...
Watanzania tunajulikana kwa roho ya uoga.
Yesterday, did you see what happened here?
Jana mnakumbuka nini kilitokea hapa?
Yesterday, who remember what happened here?
Jana mnakumbuka nini kilitokea hapa?
Was it a good thing?
Ilikuwa ni kitu kizuri?
Let us talk. Today we are alone, Tanzania.
Leo tuko peke yetu wa Tanzania.
Was it a good thing?
Je, ilikuwa ni kitu kizuri?
Yesterday, some people proved that we are really Tanzanian.
Kuna watu jana walithibitisha kweli sisi ndio Watanzania.
That pastor from Ghana,
Yule Mchungaji kutoka Ghana
He asked a simple question.
aliuliza swali rahisi sana.
A very simple question.
Swali rahisi sana.
And people, they did not answer.
Na watu hawakuweza kujibu.
I expected people to raise their hands with their legs, with their ears.
Mimi nilitarajia watu watanyosha mikono na miguu na masikio yao.
I want to answer, sir.
Ninataka kujibu swali,
But people, they were like this.
lakini watu wakawa wanyonge.
Like this. And others, when they were asked by force,
Na walioulizwa kwa lazima
they are speaking.
wakawa wanazungumza pasipo kutoa sauti.
He told, please speak.
Anasema tafadhali zungumza.
You know, I'm speaking this in pain
Unajua nazungumza haya kwa maumivu kwa sababu mimi ni msimamizi wa rasilimali watu.
because I'm an HR. I see how people, they come to interview Tanzania.
Ninawaona Watanzania wakija kwenye usaili, watoto wetu
Our children, they have all the potentials,
wana uwezo mzuri sana ndani yao, lakini wakifika pale wanyonge.
but they come there, they are just answering. It is closed-ended question, eh?
Wanajibu tu maswali ya ndio na hapana.
Yes.
Ndio, hapana, ndio, hapana.
No. Yes. No. Hapo kwa yes na no,
Hapo tunaweza vizuri.
Explain, Baba.
Tukiwaambia waelezee sasa.
And it is not that they don't know.
Na sio kwamba hawajui, sio kwamba hawafahamu.
It is not that they don't know. Confidence.
Ujasiri wa Tanzania.
Tanzania. Wake up.
Amkeni.
Wake up.
Amka.
Raise your name. Wake up your neighbor.
Mwamshe jirani yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Wake up, Tanzania.
Amka Mtanzania.
You know why we are beaten with other people in other nations around us?
Unajua kwa nini mataifa mengine wanatushinda hapa Afrika Mashariki?
Only the issue of confidence.
Ni issue tu ya ujasiri.
Why are you afraid of English?
Kwa nini unaogopa Kiingereza?
How did you speak? How did you start speaking Sukuma?
Ulianzaje kuzungumza Kisukuma?
If you are speaking Sukuma, why are you afraid of English?
Kama unaweza kuzungumza Kisukuma, Kiingereza unaogopa nini?
Is English not the same as Gogo?
Je, Kiingereza si kama Kigogo?
Is English not the same as Pare?
Sio kama Kipare?
Is English not the same as Chaga?
Sio kama Kichaga?
Why are you afraid?
Unaogopa nini?
Speak!
Zungumza.
Have you heard how Western people from West Africa speak English?
Umeshawahi kuwasikia watu kwa ujasiri, hawaogopi
Confidently. They are not afraid. The accent, very strong accent is there.
na wana lafudhi nzito sana, lakini wanazungumza.
But they are speaking. Wake up, Tanzania, my dear.
Amka Mtanzania, amka, zungumza Kiingereza.
Wake up. Speak English. Don't be afraid of English.
Usiogope Kiingereza.
It is another language.
Ni kama lugha nyingine yoyote, ni kama Kihehe, kama Kibena, kama Kichaga.
Like Kihehe, like Kibena, like Chaga. Wewe mnakutishia maisha. Speak.
Zungumza.
If today you say ze, tomorrow you say ze.
Kama leo ukisema, leo utakosea, kesho utapatia.
Today you say zo, ze. That happened in my classroom in Form 5.
Hiyo ilitokea darasani kwangu.
One of my guy, now is a big doctor.
Sasa hivi ni daktari mkubwa, na siku hizi hasemi hivyo, lakini alianzia kwenye kukosea,
And this day he's not speaking those days. But he started there. Yeah, he was saying, he wanted to say, those tsetse flies. Then he said, those zeze. And thus we nicknamed him. That is his name.
na hilo ndo jina lake la utani.
I don't even remember his name.
Hata jina lake silijui, jina lake halisi mimi najua hilo Zoze,
Those zeze. But he's no longer there.
lakini hayuko hapo.
He spoke.
Alizungumza.
Start today.
Anza leo, zungumza Kiingereza, utakihitaji.
Speak English. You need it. Don't cheat yourself. That, oh, bwana, my mother tongue.
Usijidanganye kwamba
Your mother tongue, you know.
hiyo lugha ya mama unaijua.
Start speaking what you don't know.
Anza kuzungumza usichokijua,
So you can be conversant in English wherever you go, you can speak boldly.
ili uwe na uwezo mzuri uweze kuzungumza lugha zote mbili.
Hallelujah.
Haleluya!
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
The third thing, challenge tradition methods.
Kitu cha tatu, challenge.
Yeah, challenge tradition methods. You know what?
Zihoji nani njia za zamani au za kawaida za zamani.
Za zamani zilizozoeleka.
Yes.
Yeah.
Suggest better solution to it.
Toa mawazo mazuri zaidi.
For example, these traditional methods.
Mfano hizi njia zilizozoeleka, wanawake hawawezi kuongoza, watu weusi hawana akili,
Women cannot lead. Black people are not smart. Your background determines your destiny.
historia yako inaamua kesho yako,
Your circumstance determine your destiny.
hali ulizokuwa nazo zinaamua kesho yako.
Ask question.
Uliza maswali, hoji.
Challenge it.
Hapana, si kama mtu mweupe.
So do you mean
Kwa hiyo unataka kumaanisha Mungu
God is respecter of a person?
anapendelea watu?
God is not respecter of a person. We are told in the Bible.
Mungu hapendelei mtu.
So, challenge it.
Kwa hiyo hoji,
If a white man can do this, I can do it too.
kama mzungu anaweza kufanya hivi, na mimi ninaweza kufanya.
Hey, they are created. We are created by the same God.
Tumeumbwa na Mungu mmoja.
Hallelujah. We are created by the same God.
Haleluya! Tumeumbwa na Mungu yule yule.
Barack Obama,
Rais Barack Obama alihoji njia zilizozoeleka
he challenged the traditional method that a black president cannot be, America cannot be led by a black president.
kwamba Marekani haiwezi kuongozwa na rais mwenye asili nyeusi.
He challenged it.
Alihoji hoji.
Challenged. By doing that, you are unlocking your innovation and creativity abilities.
Kwa kufanya hivyo unafungua uwezo wako wa kibunifu na uvumbuzi.
Oh, they say,
Watasema unajua, sisi hapa Afrika tunaweza tu kuleta magari kutoka Japani.
in Africa, we can just import cars from Japan. Say to yourself,
Jiambie mwenyewe,
Japanese not the people like us.
kwani Wajapani sio watu kama sisi?
Why can't we, Tanzania, made our own cars?
Kwa nini sisi Watanzania hatuwezi kutengeneza magari yetu?
Anza hiyo, anzia hapo.
Start from there.
And you can start making the one with woods.
Na unaanza na zile za mbao.
Hey! Yes, there is a place to start.
Ndio, kuna mahali pa kuanzia.
There is a place to start.
Kuna mahali pa kuanzia.
They started somewhere.
Walianzia mahali.
I went to China and I saw how they are selling the clothes and what.
Nilienda China na nikaona wanapouza nguo na vitu vingine.
I was furious.
Nilikasirika mno.
I said, Tanzania, Tanzania, what are we doing?
Nikasema Tanzania, Tanzania, tunafanya nini?
Because it is the same clothes that we can sew here.
Kwa sababu ni nguo hizo hizo tunazoweza kushona hapa na wanachukua pesa nyingi.
And we are getting a lot of money. We are flying.
Sisi tunapanda ndege tunaenda China kununua blouse ambao ukivaa leo kesho imechanika.
We are going to China to take a blouse, which when you wear today, tomorrow is torn out. Mwe.
Jamani, jamani.
Mwe. Paul asked Galatians,
Paulo akawauliza Wagalatia, nyinyi Wagalatia, nani aliyewaroga?
you Galatians, who have bewitched you? Can I ask this question?
Naweza kuuliza?
I'm not asking.
Sitauliza,
But ask it in your heart.
lakini jiulize moyoni mwako.
Hallelujah.
Haleluya!
Yani, we have to make sure we are changing this nation.
Yaani lazima tuhakikishe tunabadilika.
Look at your neighbor.
Mwangalie jirani yako.
Mwambie niangalie kwa mara ya mwisho.
Look at me for the last time.
Niangalie kwa mara ya mwisho.
Look at me for the last time.
When I'm going out of this room today, what I am going to create, the world will look for me.
Nikitoka nje ya hii nitakachokwenda kutengeneza, ulimwengu utanitafuta.
Kumbuka maneno naongea mbele ya kanisa, and the Holy Spirit is here. It is ni ushuhuda.
The Holy Spirit is witnessing this.
So make sure you are serious about this.
Kuhakikisha unamaanisha
We really need agent of change.
tunahitaji watu wa kuleta mabadiliko kabisa,
Serious. Creativity and innovation.
ubunifu na uvumbuzi.
Praise Jesus.
Yesu asifiwe.
4, step out of comfort zone.
Kitu cha nne, ondoka kwenye hali yako ya mazoea.
Try new things.
Jaribu vitu vipya,
Create something.
unda kitu, tengeneza kitu.
Yes. Get out of comfort zone.
Ondoka kwenye hiyo hali ya mazoea.
Get out of routine.
Ondoka kwenye mazoea ya ratiba za kila siku zile zile.
If you are good in piano, start doing drums.
Kama uko vizuri kwenye kinanda, anza kufanyia ngoma.
You are a singer, start sound engineering, learning sound engineering.
Wewe ni mwimbaji, ingia kwenye mambo ya injinia sauti.
It will unlock it will unlock the capability for innovation and creativity.
Inafungua ule uwezo wako ubunifu na uvumbuzi.
You have studied engineering, start learning something about nutrition.
Umesoma kuhusu uinjinia, anza kujifunza kuhusu lishe.
Have you heard yesterday?
Umesikia jana?
Have you heard?
Jana mmesikia?
That lady started that course for how many shillings?
Alianza ile kozi kwa shilingi ngapi?
$14 is how many shillings?
Dola 14 ni shilingi ngapi?
We need a real calculation here. We need deliverance.
Tunataka mahesabu ya halisi hapa.
We need deliverance.
Tunahitaji kukombolewa.
Hallelujah.
Haleluya.
You don't have 39,200.
Hauna 39,200?
You don't have 39,200.
Huna 39,200?
Hallelujah.
Haleluya.
Praise Jesus.
Yesu asifiwe.
So he started something for 39,200 and he refused the job of how much? 10 shillings.
Na akakataa kazi ya milioni 4.4. Milioni 10, sorry. Sorry pastor. Milioni 10.4.
How much are you getting per month?
Wewe unalipwa shilingi ngapi kwa mwezi?
Let us be truthful here.
Tuwe wa kweli hapa.
How much are you getting?
Unapata shilingi ngapi?
39 shillings.
39,000.
She refused the job of 10 million.
Akakataa kazi ya milioni 10.
Hello.
Hello?
She started the course where?
Alisoma hiyo kozi wapi? Mtandaoni kupitia app ya Udemy.
Online. And some people who are not here like me,
Na kuna watu ambao hawako hapa lakini na wanatumia
they are spending the same 39
39 hiyo hiyo 39,000 kwenye Netflix.
shillings in Netflix. We need mercy.
Tunahitaji neema.
We need grace.
Tunahitaji neema na huruma za Mungu.
We need deliverance.
Tunahitaji kukombolewa.
May God help us.
Mungu atusaidie.
Get out of your comfort zone.
Ondoka kwenye hali ya mazoea.
I'm telling you, that mentality of waiting for government to deliver you has expired.
Nakwambia huo mtazamo wa kusubiri serikali kusaidia ilishaisha muda wake.
We have to be the creators and innovators.
Lazima sisi ndio tuwe wavumbuzi na wabunifu.
Get out of your comfort zone.
Ondoka kwenye hali yako ya mazoea.
Four, fifth, be a thinker.
Kitu cha tano, kuwa mtu anayefikiri.
Be a thinker.
Kuwa mtu anayefikiri.
Napoleon Hill, who is among the authors of many books,
Mwandishi wa vitabu vingi Napoleon Hill alisema
he said, more gold has been mined from thoughts of men that has been taken from earth.
dhahabu nyingi imeweza kuchimbwa kutoka kwenye mawazo ya wanadamu kuliko ile ambayo imechimbwa ardhini.
Hello?
Hello.
So you are a gold mine.
Kwa hiyo wewe ni mgodi wa dhahabu.
Tell yourself, I'm a gold mine.
Jiambie mimi ni mgodi wa dhahabu.
There are a lot of important thoughts, needful thoughts
Kuna mawazo mengi ya muhimu na yanayohitajika
in your mind.
ndani ya akili yako.
The world is waiting for you.
Ulimwengu unakusubiri.
Think.
Fikiri.
Think.
Fikiri.
Hallelujah. It is by thinking
Haleluya. Ni kwa kupitia kufikiri
that you come up with creativity and innovation.
ndipo utaweza sasa kuwa na ubunifu na uvumbuzi.
So be a thinker.
Kwa hiyo kuwa mtu ambaye anafikiri.
Hallelujah.
Haleluya.
Set aside a time to think.
Tenga muda wa kufikiri tu.
Thinking is a talent itself.
Kufikiri ni kipaji.
Many people are not settled.
Watu wengi hawana utulivu.
They cannot settle and think.
Hawawezi kutulia na kufikiri.
But make sure you become deliberate on this.
Lakini hakikisha
You become intentional on this.
udhamirie katika hili.
Be a thinker.
Kuwa mtu anayefikiri.
Set aside a time.
Tenga muda,
Be in a quiet place.
kuwa mahali ambapo pametulia.
It can be during midnight
Inawezekana ni usiku wa manane
or early in the morning when everyone is asleep.
au mapema sana asubuhi wakati bado watu wamelala.
Sit down quietly
Kaa chini kwa utulivu
with your notebook and pen.
ukiwa na kalamu yako na daftari.
Think.
Fikiri.
Think and write.
Fikiri na uandike.
Hallelujah.
Haleluya.
And the good thing about us Christians,
Na Kizuri kuhusiana na sisi Wakristo, unaweza kuomba.
You can pray, and after praying and reading the Word of God,
Baada ya kuomba na kusoma neno la Mungu,
now you can be quiet before the Lord
na unaweza ukakaa kimya kabisa mbele za Bwana na kufikiri,
and think. And you'll be hearing God dropping thoughts.
na utasikia Mungu akikuletea mawazo,
Many big business thoughts, ministry thoughts,
mawazo makubwa ya kibiashara, ya utumishi, zinakuja kwa namna hiyo.
they come through that way. Think.
Fikiri.
Hallelujah.
Haleluya.
Set time.
Tenga muda.
Make sure you have the right people around you.
Hakikisha una watu sahihi wanaokuzunguka.
If you are surrounded with wrong people, you cannot think.
Kama umezungukwa na watu ambao sio sahihi, huwezi kufikiri.
Have the right people who believe in thinking.
Kuwa na watu sahihi ambao wanaamini katika kufikiri ili wakutie moyo kufikiri.
So they will encourage you to think. 6, focus on solving problems.
Kitu cha sita, weka mkazo kwenye kutafuta suluhisho la matatizo.
Be a problem solver.
Kuwa mtu anayetoa suluhu za matatizo.
For example, for what is going on now here,
Kwa mfano, kwa kile kinachoendelea hapa sasa hivi,
I expect one innovator or creator has already thought, I think
nadhani mtu mmoja mvumbuzi atakuwa ameshafikiri kwamba
due to this condition here in Lampshire,
kutokana na hii hali hapa Lampshine,
I think they have to do one. I'll speak with pastors at the end of the service. We are waiting for you.
nitazungumza na wachungaji mwisho wa ibada. Tunakusubiri.
We are waiting for you. You are going to give us a solution.
Tunakusubiri. Utatupa suluhu.
I think, you see thinkers how they think.
Nadhani mnaona jinsi ambavyo watu wanaofikiri wanavyofikiri.
If they do this.
Wakifanya hiki,
Yes.
ndio.
Have you seen people?
Umeshakuona watu kama hivyo.
Yes. We are waiting for you. We are waiting for you at the end of the service.
Tunakusubiri mwisho wa ibada.
We are waiting for one innovator and one creator to give us solution of this situation.
Tunamsubiri atupe suluhu ya hili tatizo.
So be a problem solver.
Kwa hiyo kuwa mtu ambaye anatoa suluhisho.
When you see problem in the society,
Ukiona matatizo kwenye jamii, matatizo pale chuoni,
problem in campus, problem in your dormitory, in your family.
pale bwenini, katika familia, toa suluhu.
Hallelujah. It is by you solving a problem that you'll be able to unlock your creativity and innovation.
Haleluya. Na ni kupitia wewe kutoa suluhu ya hilo tatizo ndivyo unavyofungua uwezo wako wa ubunifu na uvumbuzi.
I'm telling you, everything is in you.
Nakwambia kila kitu kiko ndani yako.
So you can see here, everything, it is from you. Everything I'm speaking, it is you who have to initiate it.
Unaweza kuona hapa kila ninachozungumza ni wewe inabidi ukianzishe.
So if you want to be a creator and innovator,
Kama unataka kuwa mvumbuzi na muumbaji, chukua nafasi.
be in charge. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
7, be courageous.
Kitu cha saba, kuwa na ujasiri.
What is the meaning of courageous?
Ujasiri ni nini?
Courageous is acting when others are afraid. Hey!
Kuwa na ujasiri ni kuenda kuchukua hatua wakati wengine wanaogopa.
David was courageous.
Daudi alikuwa ni jasiri
You know, he was a young boy, 17 years and now 17.
na alikuwa ni kijana mdogo, angalau alikuwa na miaka 17 hivi.
Have you seen the Israelites soldier?
Hivi mmewaona wanajeshi wa Israeli?
I didn't have a picture today.
Sikuwa na picha hapa leo,
We should have displayed. I forgot we should have displayed them. It is not like ours.
tutazionyesha siku nyingine. Sio kama wanajeshi wa zama hizi, walikuwa ni wakubwa kimwili, walikuwa ni majitu,
They were big. They are giants with big armor,
walikuwa na misuli, walikuwa wana kofia zile za chuma, ngao.
the shield, the helmet. You know them, eh? Hallelujah.
Haleluya!
But David, a young boy, maybe he was looking at them like this.
Lakini Daudi kijana mdogo, pengine alikuwa anawaangalia namna hii, tafadhali niambie,
Please, tell me, what will be given to a person who will kill this uncircumcised Philistine?
atapewa nini mtu atakayemuua Mfilisti huyu ambaye hajatahiriwa?
Silver, stand up.
Silva, simama,
Come.
And Ima is going to go and ask him what will be given. Eh? I didn't ask like that.
Hakuuliza namna hiyo.
Courageous.
Kwa ujasiri.
Courageous. Be courageous. Ask him. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Courageously.
Kwa ujasiri.
I think he was a bit young.
Nadhani alikuwa mdogo zaidi kidogo kwa Ima hapo.
Ima umerefuka kidogo zaidi bwana. Okay, you can go and sit.
Unaweza kwenda kuketi.
Hallelujah.
Haleluya.
Be courageous.
Kwa hiyo kuwa na ujasiri.
Face your fears.
Kabiliana na hofu zako.
Don't be afraid.
Usiogope.
Yes, when you ask a question
Ndio unapouliza swali ndani ya darasa
in classroom, when your lecturer asks you a question,
au mwalimu wako akikuuliza swali, jibu.
answer it. Whether you understand or you don't understand.
Umeelewa hujaelewa?
If you fail, he will correct it, si ndio?
Ukikosea si atakurekebisha,
And everyone, it will be advantage for the whole of the class.
na itakuwa faida ya darasa zima.
Sasa, why worries?
Kwa nini unaogopa?
Kwani kukosea hapo darasani ndio kukosea ufalme wa mbinguni? Hallelujah.
Haleluya.
Be courageous.
Kuwa na ujasiri.
Yesterday I felt so bad kwa kweli.
Jana nilijisikia vibaya sana.
People, they were not courageous when they were asked that question.
Watu hawakuwa na ujasiri walipokuwa wanaulizwa maswali.
Eh? We have to be courageous.
Lazima tuwe na ujasiri.
But there is one boy.
Lakini kuna kijana mmoja
I say, God.
nikasema, Mungu,
Chila. Is this you?
Chila ni wewe.
It was Chila and who? There are two. Chila and?
Nani?
Alikuwa mgeni. Chila responded courageously.
Chila alijibu kwa ujasiri.
He explained.
Akaelezea.
Hey! I say, oh God, we give you glory.
Nikasema, Mungu tunakupa utukufu.
Thank you for Lampshine Church. Oh.
Asante kwa ajili ya Lampshine.
Hallelujah. Be courageous.
Haleluya. Kuwa na ujasiri.
Speak.
Zungumza.
Because you are the one who knows what you are going to speak about.
Kwa sababu wewe ndio unajua unachokwenda kuzungumza.
You know it better.
Wewe ndio unajua vizuri zaidi.
Why worries?
Kwa nini una wasiwasi?
Grammar is not an issue.
Kujua mambo ya sheria za lugha nadhani, kanuni za lugha.
Hallelujah. Deborah in the Bible is the most courageous and influential women in the Bible.
Debora katika Biblia ni mwanamke ambaye ni jasiri zaidi na mwenye ushawishi kwenye Biblia.
She was known as a prophetess and judge.
Alikuwa anajulikana kama nabii, lakini pia alikuwa ni mwamuzi.
She inspired Israelites to victory over Canaanites.
Aliweza kuhamasisha Waisraeli kuwa na ushindi juu ya Wakanaani.
In Judges 5:7,
Katika kitabu cha Waamuzi 5:7 anasema,
she said, villagers in Israel will not fight. They held back until, this Deborah was dangerous. Until I, Deborah, arose. Until I arose, a mother in Israel.
maliwali walikoma katika Israeli, walikoma hata mimi Debora nilipoinuka mimi mama katika Israeli.
Deborah.
Debora, kuna madebora hapa?
Do we have Deborahs here? If you are Deborah, can you shout?
Kama wewe Debora, piga kelele
Until I arise.
mpaka nilipoinuka.
No supplementary.
Hakuna kurudia mtihani mpaka nitakapoinuka.
Until I arise, I will not cry. I will not shed tear for any abuse.
Sitalia, sitalia kwa ajili ya uonevu wowote ule, unyanyasaji wowote.
Hallelujah.
Haleluya, mpaka nitakapoinuka.
Until I arise. Deborahs,
Debora, wakina Debora, inukeni, inukeni akina Debora, inukeni.
arise. Arise, Deborah, arise. Hallelujah.
Haleluya.
It is by being courageous you will unlock your creativity and innovation.
Ni kwa kuwa jasiri ndipo utaweza kufungua uvumbuzi wako na ubunifu.
Overcome imposter syndrome.
Ishinde hali ya kujiona kama wewe sio mtu sahihi.
Yes. Don't doubt your skills or your success.
Usitilie shaka mafanikio yako au ujuzi wako.
Sometimes you feel that you are not talented enough or worth enough.
Wakati mwingine
Hallelujah.
Haleluya.
Proverbs 23 verse 7 says,
Mithali sura ya 23:7 inasema,
as a man thinketh in his heart, so is he.
ajionavyo mtu moyoni mwake ndivyo alivyo.
How do you see yourself?
Unajionaje?
Among the 12 spies
Kati ya wale wapelelezi 12
who went to spy the promised land,
ambao walienda kupeleleza ile nchi ya ahadi, 10 kati yao walijiona
10 of them, they saw themselves as grasshoppers in their own eyes.
Wakajiona kama mapanzi machoni pao wenyewe.
How do you see yourself?
Wewe unajionaje?
Hello. How do you see yourself?
Halo, wewe unajionaje?
Do you see yourself as a giant?
Unajiona kama jitu
Or do you see yourself as a grasshopper in your own eye?
au unajiona kama panzi kwenye macho yako mwenyewe?
How do you see yourself?
Unajionaje?
As worthless?
Kama mtu ambaye hana thamani?
Worthless? Defeated?
Kama mtu aliyeshindwa?
How do you see yourself?
Unajionaje?
Hallelujah.
Haleluya.
See yourself as someone who is victorious, because the one who is on your side, he is victorious.
Jione kama mtu ambaye ni mshindi kwa sababu aliyeko upande wako ni mshindi.
See yourself as God sees you.
Jione kama ambavyo Mungu anakuona.
You are victorious.
Wewe ni mshindi.
You are fearful and wonderful made.
Umeumbwa kwa namna ya ajabu na ya kutisha.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise Jesus.
Yesu asifiwe.
9.
Kitu cha 9.
B 8. Oh no, 9.
Ni 9.
9. 9. Be competent.
9. Kuwa unatakiwa uwe vizuri sana kwenye hicho unachokifanya.
Uwe mahiri. Is it mahiri?
Mahiri.
Be competent. Yes, mahiri. Because excellency.
Mahiri?
Excellency. Yes.
Kuwa mahiri.
It is having suitable or sufficient skill, knowledge, and skill.
Kuwa na ujuzi ambao unahitajika na wa kutosha na maarifa ya kutosha
Sufficient skills, sufficient knowledge, and sufficient experience
na uzoefu wa kutosha
for some purpose.
kwa ajili ya kusudi fulani.
Hallelujah.
Haleluya.
You are a student, be competent.
Wewe ni mwanafunzi, kuwa mahiri, soma, pata maarifa, elewa vitu, elewa taaluma yako vizuri, elewa kozi yako vizuri,
Read, get knowledge, understand things, understand your career, understand your cause. Read, learn, research.
soma, fanya utafiti, jifunze.
It will help you to be competent.
Itakusaidia kuwa mahiri.
When you read in the Bible, there are people in the Bible, they were competent.
Ukisoma katika Biblia, kuna watu ambao walikuwa mahiri kwenye Biblia.
Daniel was competent.
Danieli alikuwa ni mahiri,
He became the 10 times better compared to other leaders.
akawa ni kiongozi ambaye ni bora mara 10 ya viongozi wengine.
And due to his competence, he was promoted to be the prime minister in Babylon.
Na kwa sababu ya umahiri wake akapandishwa cheo kuwa waziri mkuu kule Babeli.
Joseph was competent.
Yusufu alikuwa ni mahiri.
Hallelujah.
Haleluya.
He was competent.
Alikuwa ni mahiri.
And due to his competence, he was promoted to be a prime minister in a foreign country, in Egypt.
Na kwa sababu ya umahiri wake akapandishwa cheo kuwa waziri mkuu katika nchi ya ugeni kule Misri.
So be competent.
Kwa hiyo kuwa mahiri, kuwa mahiri.
Be competent. Be properly qualified.
Hakikisha una vigezo.
Whether you are a student, you don't have any experience, the way you are going to put it in a social media
Hata kama ni mwanafunzi utatengeneza kulingana na kiwango ulichopo.
according to your level. And we are told that you can join there are different hubs and labs and
Unaweza ukajiunga kwenye vikundi mbalimbali na majukwaa mbalimbali na taasisi mbalimbali,
many organizations to learn this knowledge that will help you to be creative and innovative.
ukajifunze haya maarifa ambayo yatakusaidia kuwa mvumbuzi na mwenye ubunifu.
So be competent.
Kwa hiyo kuwa mbunifu, kuwa mahiri.
Hallelujah.
Haleluya.
And last, you cannot be competent.
Na mwisho,
You cannot overcome the imposter syndrome. You cannot be courageous.
You cannot solve problem. You cannot be a thinker. You cannot step out of your comfort zone. You cannot challenge traditional methods. You cannot cultivate curiosity. You cannot recognize your potential with your own power.
Na hauwezi kufanya mambo yote ambayo tumeyajadili hapa kwa nguvu zako mwenyewe.
Walk with God.
Tembea na Mungu.
This is the last point.
Hii ni pointi ya mwisho.
Walk with God.
Tembea na Mungu.
Don't lean on your own understanding.
Usitegemee uwezo wako mwenyewe.
Walk with God.
Tembea na Mungu.
Open with me Exodus 31.
Fungua pamoja na mimi Kutoka sura ile ya 31.
Exodus 31,
Kutoka sura ya 31
verse 3.
mstari wa 3.
Exodus 31, verse 3.
Kutoka 31 mstari wa 3.
And I have filled him with Spirit of God, with skill, with ability and knowledge in all kind of crafts.
Nami nimemjaza Roho ya Mungu katika hekima na maarifa na ujuzi na mambo ya kazi ya kila aina, na mambo ya kazi ya kila aina.
This is God speaking to Moses that he has chosen Bezalel
Huyu ni Mungu akizungumza na Musa kwamba amemchagua Bezaleli
to build, to construct the temple.
kuweza kujenga lile hekalu.
And God now is saying in verse 3 that I have filled him
Na Mungu sasa anasema katika ule mstari wa 3 ya kwamba nimemjaza na Roho, na Roho wa Mungu,
with a Spirit of God, with a skill, ability, and knowledge
ujuzi, maarifa na uwezo katika stadi, kazi zote za stadi.
in all kind of crafts. So you want to be creativity and innovative. You want to be creative and innovative.
Kwa hiyo unataka kuwa mbunifu na mvumbuzi, tembea na Mungu.
Walk with God. Walk with God.
Tembea na Mungu.
God will fill you within his Spirit.
Mungu atakujaza na Roho wake.
We read in Acts 1:8
Tunasoma katika Matendo 1 sura ya 8 mstari wa 8 kwamba nguvu ya Roho Mtakatifu
that the power of Holy Spirit is what helped the apostles
ndicho kilichowasaidia wale mitume
to go around the globe to preach the gospel.
kuenda ulimwenguni kote wakaihubiri Injili.
So we need the Spirit of God to empower us, to equip us, so when we go outside, we influence the world.
Kwa hiyo tunahitaji Roho wa Mungu kutuwezesha, kutupa uwezo ili tunapoenda huko nje tunaweza kuushawishi ulimwengu, tunaubadilisha ulimwengu.
We change the world. We become creative and innovative
Tunakuwa na ubunifu na uvumbuzi kwa kupitia Roho wa Mungu.
by Spirit of God. We learn that in the Bible that Peter was called,
Tumejifunza kwenye Biblia kwamba Petro alikuwa ni mtu ambaye ni mwoga, lakini
but after he was empowered by the Spirit of God,
baada ya kuwezeshwa na Roho wa Mungu akawa ni mnenaji mkuu
he was the keynote speaker in the day of Pentecost.
katika ile siku ya Pentekoste, akahubiri Injili
He preached the gospel, and around more than 3,000 people, they gave their life to Christ.
na zaidi ya watu 3,000 wakampa Yesu maisha yao.
And that's why we are encouraging you, as you are going to start your journey in the university and in college,
Na ndio maana tunawatia moyo unapoenda kuanza safari yako kule chuoni, tembea na Mungu.
walk with God. Don't walk with your friends.
Usitembee na rafiki yako, usitembee na wazazi pekee, tembea na Mungu.
Don't walk with your parents only. Walk with God. His power will empower you.
Nguvu yake itakuwezesha inapokuja juu yako, itakupa mbinu
When it comes upon you, it will equip you to do greater and mighty things.
kufanya vitu vikubwa na vikuu sana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It is God who empowered Daniel and he became the best of the best.
Ni Mungu ambaye alimwezesha Danieli akawa bora zaidi ya wote.
It is God who empowered Joseph
Ni Mungu aliyemwezesha Yusufu na akaweza
and was able to interpret the dream of Pharaoh.
kuitafsiri ndoto ya Farao.
Hallelujah.
Haleluya!
So you
Wewe hakikisha
make sure when you are starting your journey in university and in college,
unapoanza safari yako pale chuoni na vyuo vya kati, usitembee peke yako,
don't walk by yourself. Don't lean on your intelligence.
usitegemee akili zako.
Yes, you are intelligent.
Ndiyo una akili,
You scored Division 1.3 in Form 6.
ulipata division 1.3 kule chuo,
We congratulate you.
tunakupongeza na
Oh, and we celebrate you.
Akili yako,
Live in the power
tegemea nguvu ya Mungu.
of God. It is God who is going to fill you with ability, with skill, with knowledge to impact the world.
Ni Mungu ndiye anaweza kukujaza na uwezo na ujuzi na maarifa ya kuweza kubadilisha ulimwengu.
So God is looking for people who are saying, this journey, God, that I'm going to start as a fresher.
Kwa hiyo Mungu anatafuta watu ambao wanasema hii safari Mungu nayoenda kuanza kama mwanafunzi wa mwaka wa kwanza.
Maybe you are not a student.
Pengine sio mwanafunzi, unaenda kuanza biashara, unaenda kuanza kazi, unaenda kuanza mahusiano.
You are going to start a business. You are going to start a career. You are going to start a relationship. You want God to guide you.
Unataka Mungu akuongoze.
We are told in the Bible, in Corinthians, that the Holy Spirit, He knows the secret of God.
Tunaambiwa kwenye Biblia katika Wakorintho kwamba Roho Mtakatifu anajua siri za Mungu.
That's why you should take advantage of the Spirit of God.
Ndiyo maana lazima utumie vizuri uhusiano wako na Roho Mtakatifu.
So now, we want to pray for one person
Sasa tunataka kumwombea mtu mmoja ambaye anasema,
who is saying, God, I surrender to you.
Mungu, mimi nasalimu kwako,
I surrender my journey as a fresher. I surrender my journey in a business.
ninasalimu safari yangu kama mwaka wa kwanza, safari yangu katika biashara,
I surrender my journey in searching for employment.
katika kutafuta ajira, ninasalimu Bwana,
I surrender all. I want you to lead me.
nataka uniongoze, nataka uniongoze.
I want you to guide me. Can you please come here?
Tafadhali njoo mbele, tunakwenda kukuombea.
We are going to pray for you. If you want,
Kama